Msanii wa muziki Nuh Mziwanda baada ya kuvuka kiunzi cha skendo kumpachika mimba binti na kupelekea msukosuko katika penzi lake na Shilole kabla ya kuweka mambo sawa mwishoni mwa wiki katika show ya FNL, hatimaye ameongea na E-Newz na kueleza mipango yake ya kuzaa mtoto na Shilole. Nuh ameelezea E-Newz kuwa yeye pamoja na Shilole wanapenda sana kupata mtoto wao, ila anafahamu kwa hiyo ni mipango ya Mungu na wakati wowote kutoka sasa ikitokea baraka hiyo watafurahi.
Kuwa na mtoto ni jambo zuri na ni jambo la heri ambayo ndio maisha. Kila binadamu anapenda kuwa na mtoto. Kumiliki mtoto ni furaha ndani ya nyumba, unachekacheka naye. So sio mko wote, mko wawili tuwe na mpenzi wako kila siku. So natamani kupata mtoto, ila mtoto ni majaliwa, unajua. So Mungu atakapoamua kunipa mtoto, kwa kuwa mpenzi wangu yuko tayari kujifungua, kuzaa na mimi, nashukuru, tampokea mtoto wangu. Kwa hiyo siwezi kusema lini.
Vile vile msanii huyu akaeleza mipango ya ndoa baada ya kipindi kupita, baada ya kutambulishana kwa wazazi.
Anytime ndoa inaweza kafanyika, mradi nyumbani unamfahamu na kumjua, basi yani yote ni mambo ya heri. Narudi tena kwenye swala la mtoto na swala la ndoa. Mungu anafurahia hivyo vitu katika maisha. Umeelewa? So anytime kinaweza kutokea chochote. Hatuwezi kusema kwa sisi tutaoana siku fulani au mtoto nitapata siku fulani. So yeah.
Unaweza ukaota umejenga angani, angani, kuhifadhi ndoto ya shida gani? Wewe tuliza moyo wako, kubali mapungufu yako.
20% msanii wa muziki ambaye amekuwa kimya kwa muda mrefu sasa katika game ya Bongo Flava amejipanga vizuri kurejea tena akiwa amerekebisha mambo kadhaa ambayo anafikiri ameleta changamoto katika sanaa yake kupitia jitihada zake binafsi. 20% ambaye leo hii atafunguka mengi zaidi kupitia show ya Planet Bongo ya EATV amekamilisha project inayokwenda kwa jina la Subira ambayo anazungumzia hapa kwa kifupi.
Kimya unatengenezwa na ukimya, huwezi kuongea bila kuongeleka au bila kuulizwa. Sasa tulikuwa tuko kimya, tukaambia wasubiri, subira ya vuta heri, na hatimaye ndio hivi, subira ya vuta heri, na video mpya hapa nimekuja kuwatambulishia, wataiona. Kwa hiyo subira imekuwa subira. Na kuna audio mpya itatoka muda si mrefu inaitwa Kabeba Beba. Baadhi ya radio station wanacheza, lakini hapo kwenu nafikiri ndo nimeileta mchana wa leo.
Kufahamu mengi zaidi kuhusiana na star huyu, vile vile mikakati ya kurudi upya, matumizi ya vilevi na mengineo mengi yanayofanana na hayo, usimkose katika kitengo cha Planet Bongo baadaye saa 3 usiku hapa hapa EATV. 20%, welcome back to the game.
Utaona wengi wasichana, bora kuishia kutazama kuliko kujifanya unaweza sana. Siri ya maisha yako ipo kwa Muumba. Muumba alisema mbuzi ni mbuzi, hawezi kuwa simba, kuwa simba.
She dey make me colo mentale, she dey give me memories. She dey give me memories with day where they make my head scatter.
Star wa muziki Davido kutoka nchini Nigeria amekuwa mfano wa kuigwa na wengi, hasa baada ya kufanikiwa kuhitimu shahada daraja la kwanza kutoka idara ya muziki ya chuo kikuu binafsi cha Babcock huko Nigeria. Star huyo amepata pongezi nyingi kwa hatua hiyo kutoka kwa mastaa wenzake kuwepo Runtown, Tiwa Savage kati ya wengine kibao, huku mchekeshaji Basketmouth akitania kuhusiana na tukio hilo kwa kusema hatua aliyopiga Davido imemfanya kurudia vitabu akiwa na imani ya kuwa mtaalamu wa fani mbalimbali kwa wakati mmoja. Meneja wa star huyo Kamal Ajiboye na mtayarishaji muziki Shizi kutoka timu ya Davido ya HKN nao pia wanatarajia kuhitimu masomo yao kutoka kitengo cha muziki cha chuo hicho mapema mwaka kesho. Man, education has no end. Congratulations Davido.
Ye ni mzuri anajijua, anapendwa na wengi yo. Yeah, what up, what up? This your kid Cyril, wananiita Kamikaze, Kamikaze kazini, mtoto wa Singida. Usikose kuangalia E-Newz kila siku. Hala five.
Yes, mi Dominic Nyalifa, burudani sehemu ya maisha kila siku kama kawaida. Basi katika Hala 5 yetu, mimi nashukuru sana kwa picha zenu nzuri nzuri kabisa zinapendeza za Hala 5. Kumbuka kwa email yetu ni enews@eatv.tv. Keep it real my people and keep watching your station. E-Newz, man, we are rocking you.
Usalama Kishimani Entertainment Morogoro na check EATV E-Newz na check yose, yani sharuti za kutosha. Hala.
E-Newz.